Kuhakikisha mjasiriamali anapopata kile kitambulisho asisumbuliwe. Hilo ndo lengo la serikali. Kwanza utambuliwe, pili ufanye biashara zako bila bugudha ya aina yoyote mahali popote. Jana viongozi walifika hapa, zoezi liliendelea hapa. Lakini baada ya kupata malalamiko, sasa hapa nataka nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji na watendaji kwamba Mheshimiwa Mkurugenzi, niombe kwa dhati kabisa hawa watu wasisumbuliwe. Kwa nini tunasema wasisumbuliwe? Hawa wanatafuta fedha na wao wamekiri vitambulisho watanunua, ila utaratibu uwekwe vizuri. Utaratibu unapowekwa vizuri unampa fursa mjasiriamali namna gani ailipe hiyo fedha. Ila leo ikitokea wamefungiwa geti pale, maana yake hawawezi kutafuta fedha, mtalipwaje? Na rais wetu ameelekeza wajasiriamali na machinga waachwe wasibugudhiwe. Wajasiriamali oye! Dr. Magufuli oye! Tanzania hoye! Kilombero hoye! Kwa ndugu zangu, mimi ndiye mkuu wa wilaya na mimi ndiye mwakilishi wa rais hapa, na mimi ndiye mtu ambaye nitawasaidia na kuwatetea wananchi wa Arusha mkiwemo na nyinyi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa utaratibu, Mheshimiwa Mkurugenzi, uwe wa namna hii. Kuanzia leo mpaka Ijumaa, watu hawa wasisumbuliwe kwa kufunga mageti. Kuanzia leo mpaka lini? Ijumaa. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, nikuombe kwa dhati kabisa, hawa watu waruhusiwe kulipa hata kidogo kidogo. Kama mtu ana 5,000 alipe, 10,000 alipe, kufika Ijumaa hiyo 20,000 itimie. Hapo vipi jamani? Hapo mnasemaje? Bado sijasikia. Tunakubaliana? Wangapi wanaukubali huo utaratibu? Wanyoshe mkono. Wanaokubali nyosha mkono namna hii.